Bwana, mambo vipi? Naitwa MC Hance, ukipenda unaweza kuniita mzee wa burudani. Na hapa bwana tupo na Dada Tuse. Bwana Dada Tuse na jambo lake. Hebu tuambie, Dada Tuse ni jina lako ama ni jina la AKA?
Hilo Tuse ni AKA, ila kwa majina naitwa Latifa. Mwanamke ninayejiamini kama unavyoniona napenda shashambe.
Kuna udugu wako hapo?
Nipo na udugu wangu.
Hiyo udugu wako na shashambe?
Aya. Udugu wangu kama unapomuona.
Unaitwa shoga nani?
Naitwa Zoo.
Zoo. Dada Zoo. Na saluni yako inaitwa hivi Zoo?
Yes, Zoo Beauty.
Zoo Beauty. Umeolewa?
Nimeolewa na mtoto mmoja.
Ai. Hebu sema ai.
Ai.
Dada Tuse bwana ametuambia na jambo lake, lakini watu wanatamani kujua jambo lako ni tarehe ngapi na wapi, ili tuweze kufahamu bwana jambo tunalo. Hebu tuonyeshe jambo tunalo.
Na tunatamba nalo.
Jambo tunalo.
Na tunatamba nalo.
Hebu tuambie itakuwa ni wapi jambo lako?
Jambo langu bwana itakuwa Sako Ilulu. Nipo live tarehe 11 mwezi wa 10.
Ya mwezi wa 10 huu.
Siku hiyo ni siku ya wanawake wanaojiamini.
Watoto wa mjini wote
Watoto wa mjini watakuwepo hapo. Unaambiwa kila changu jua kurudisha.
Kata uzi wangu Hakuna kijishughuli.
Ni kata uzi wako. Hakunaga hiyo.
Fata ufatwe.
Fata ufatwe.
Hatari. Hivi mara ya mwisho kupeleka mzigo kwenye sherehe ambayo umealikwa ilikuwa ni shilingi ngapi?
Nakumbuka mara mwisho nilipelekaga mkinda na 200,000, sio shida zangu.
Kwa hiyo ukipeleka 200,000 unatarajia kurudisha shilingi ngapi?
Kama ataletea mkinda natarajia kurudishiwa 700,000.
700,000. Kwa hiyo inakuwa mara mbili yake au mara tatu yake?
Ile ni mara mbili yake.
Yaani inakuwa kwaje katika 200,000 hadi 700,000? Hiyo inakuwaje hiyo?
Mimi si nilimpelekea 200,000. Katika hela ilibidi arudishie 400,000.
400,000.
Nikampelekea na mkinda.
Ndio.
Pia nikalisha watu. Kwa hiyo kama ataleta na mkinda basi ataniletea 500,000. Ila kama atapoleta ataniletea 700,000.
Kwa hiyo maana yake inakuwa gharama zako zote zile ambazo umehudumia katika sherehe yake Lazima azirudishe.
zinarudi. Ndio. Ndio.
Watoto wa mjini. Takubali.
Kabisa.
Hivi katika maisha yako ulishawahi kusutwa?
Kusutwa?
Yaani ukafanya umbea umbea nini kwa udugu zako kusutwa? Ushawahi kusutwa?
Kusutwa sijawahi, ila kwa watu nimewahi.
Ushawahi? Na wakati unaenda kumsuta mtu ulienda kumfanyia na jambo gani? Labda ulienda na muziki, tarumbeta, Kigoma.
Yaani nilifanyia surprise ya kuamini. Maana nilienda kama ushoga, ila kilichomkuta hata nisahau maisha yake yote.
Ilikuwaje yani mpaka ukaenda kumsuta?
Bwana yule pale kwanza ana tabia za umbea umbea. Si unajua marafiki wa sasa hivi. Unaambia neno kumbe anatoka hapa anaenda kumfuata mwenyewe. Kwa hiyo mimi nikamfanyia surprise siku hiyo, nikamwambia neno nikaenda kujificha.
Watoto wa mjini wanasema friji lake Akapeleka umbea.
Aligandishi.
Na wewe tena una dogo.
Akapeleka umbea.
Ukaenda kumchapa.
Haya, Fanya kama unani.
Kama unaona vile. Ilikuwaje siku hiyo?
Wewe haya nilizua gumzo mtaani.
Na una balaa dogo wewe.
Yaani kabisa. Yaani nilienda kumvua shoga so.